Anajiamini kweli kweli katika eneo lake, ameokota mpira ule. Patrick Sibomana anamwekea katika njia Mrisho Ngasa Hafan. Ngasa weka ndani kule Ngasa! Kuna swali. Chizikarogwa tena, chizikarogwa tena. Anacheza ile Mrisho Alfan Ngasa akiiba katika wimbo wa Diamond Baba Lao, na anaonesha chizikarogwa tena, chizikarogwa tena. Wanaweza kweli au wapi? Mrisho Alfan Ngasa anko utu uzima dawa, pasi nzuri kweli kweli, pasi tamu mno, kama sadaka hivi ya kutaka shukurani kwamba asante baba. Mrisho Alfan Ngasa anko ajaribu kuweka ndani mpira ukiwa umeshavuka kwenye goal line. Fantastic movement, fantastic touch ya mwisho, na amekwenda kucheza kwamba chizi karogwa tena, KMC wamerogwa tena, ingawa wao sio machizi, lakini hii ni staili mpya ya Ngasa. Hiyo hapo aliingia Hassan Kabunda, mwamuzi amefunika mkwaju wa penalty. Alikwenda kulala Kevin Patrick Yonda na akakosa mpira. Amepewa Abdul Hilal, huwa anachezea mguu wa kushoto, na siku zote mchezaji ambaye anapigia kushoto ni mgumu sana kwenye mikwaju wa penalty. Kinondoni yote Kino Boys iko mikononi mwa Abdul Hilal. Abdul! Hii ni penalty mwana ukome. Penalty ya adhabu hii, adhabu ya motoni kabisa. Wanakwenda kusujudu pale vijana wale KMC. Dakika za magharibi ya roho, unaweza ukasema maiti imepiga chafya ndani ya jeneza. Wakati huo Saidi Makaba anataka kuingia. 1-1 on scoreboard. Angalia goalkeeper ameshangaa tu. Penalty imepigwa juu kabisa na kotagia njiwa juu. Wamekwenda kushangilia kwa mzuka sana, 1-1. Mpira umemalizika.